Ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, amani, afya njema na kutukutanisha kwa mara nyingine tena katika siku hii muhimu kwa Mahakama ya Tanzania. Nitumie fursa hii kwa niaba ya mahakama kuwatakia ninyi nyote heri ya mwaka mpya 2025. Kama ilivyo desturi ya Mahakama ya Tanzania, mwaka mpya huanza kwa kuadhimisha wiki ya sheria ambayo hutoa elimu ya sheria kwa wananchi na hatimaye kufikia kilele kwa maadhimisho ya siku ya sheria nchini. Na kwa mwaka huu tumetoa elimu katika kijiji cha Alkarian, tumetoa elimu Makuyuni pamoja na chuo cha VETA cha Makuyuni, hospitali ya wilaya ya Monduli, jeshi la TMA pamoja na hapa mahakamani tulitoa elimu kwa watu ambao waliweza kufika. Na siku hii ya leo, pamoja na kuashiria mwanzo wa kalenda ya shughuli za mahakama, ni fursa muhimu ya kutafakari jinsi sheria imewezesha Watanzania kwa zaidi ya miaka 60 ya uhuru kuishi kwa mshikamano, utulivu, amani, umoja. Bila shaka mfumo wetu wa sheria na mahakama umechangia kwa kiasi kikubwa kudumisha umoja wetu. Hii ni dalili muhimu inayoonyesha kwamba serikali pamoja na wananchi kwa ujumla wanatambua na kuendeleza utamaduni mzuri uliostawi nchini na kuheshimu mihimili ya dola, huku wakitumia mahakama zetu na mabaraza ya usuluhishi kwa njia mwafaka ya kutatua migogoro yao. Na kauli mbiu ya siku ya sheria mwaka huu ni Tanzania ya mwaka 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kauli mbiu hii inaangazia nafasi muhimu ya taasisi zinazotekeleza haki madai kama vile Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, taasisi za ulinzi wa haki za binadamu, vyombo vya habari, mashirika yasiyo ya kiserikali yani NGOs, shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, vyama vya wanasheria, wadau wa sekta ya elimu, wadau wa sekta ya afya, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wadau wa maendeleo wa kimataifa and donors, Ofisi ya Msajili wa Hakimiliki, wanazuoni na taasisi za utafiti wa kisheria, BRELA, mabaraza ya usuluhishi na upatanishi na mabaraza ya ardhi, pamoja na vyombo vingine vya kisheria katika kufanikisha malengo ya maendeleo ya taifa ifikapo mwaka 2050. Inasisitiza kuwa kuimarishwa kwa mfumo wa haki, usawa na utawala bora ni msingi imara wa maendeleo endelevu, kwani huleta maboresho katika maisha ya wananchi na kuhakikisha utekelezaji wa sheria na haki katika nyanja zote za jamii. Aidha, kauli mbiu hii inahimiza tafakuri juu ya mchango wa taasisi za utoaji haki za madai, civil justice institutions, katika kufanikisha malengo yaliyowekwa kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Mahakama kupitia Wiki ya Sheria imeweza kutoa elimu kwa wananchi wa maeneo mbalimbali juu ya nafasi taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira Taifa ya Maendeleo ifikapo mwaka 2050. Mahakama pia inaendelea kutekeleza dhima ya kutoa haki sawa kwa wote.
Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana nasi siku ya leo. Tangu tulipoanza wiki ya sheria tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025 na leo hii tarehe 3 mwezi wa pili 2025 tunahitimisha. Ilikuwa ni wiki ya sheria ambayo tumetembea maeneo mbalimbali ndani ya wilaya ya Monduli. Tumefika Alkaria, Makuyuni, chuo cha VETA, hospitali ya wilaya ya Monduli, chuo cha jeshi Monduli TMA. Tumetoa elimu na katika elimu hiyo wananchi wameelimika, tumeulizwa maswali na tumeyajibu. Lakini Moja ya maswali ambayo nayakumbuka ambayo majibu yake yalikuwa ni magumu kwa wananchi, mojawapo ya swali lilikuwa ni kwamba je, kosa la kubaka lina dhamana? Na jibu lake lilikuwa ni ndio. Wananchi wengi hawakupenda jibu hilo. Lakini pia mbali na elimu hizo, tumewaelimisha masuala ya ardhi, mirathi, talaka na ndoa na kesi za madai pamoja na jinai. Swala la sheria ni swala linalotaka taaluma. Mtu awe na taaluma ya sheria hawezi kukueleza jambo la sheria. Sio kila mtu ambaye atakuelekeza swala la sheria. Ofisi zetu za mahakama zipo wazi. Niwashukuru kwa wale wote ambao tumeshirikiana nao kwa mwaka wa mahakama tulioisha, lakini pia nipende kuwakaribisha ushirikiano huo uendelee kwa mwaka huu mpya wa mahakama tunaoanza leo.